Kuna jambo ambalo limejitokeza na nikasema ni vema nikalizungumza hili kutokana na uzito wake, kwamba tumegundua ajali nyingi kubwa ambazo zimetokea katika kipindi cha karibuni zilikuwa zimesababishwa na magari mabovu kutembea barabarani. Utakuta wakati mwingine tukaonesha picha ambazo zilikuwa zimewasilishwa hapa kwenye baraza, muone magari ambayo yalikuwa yamepata ajali na yalikuwa yanatembea. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha na linashangaza. Zoezi la ukaguzi wa magari kwa mwaka huu bado halijafanyika inavyotakiwa, na ndio sasa nimeona nichukue nafasi hii kuweza kueleza mikakati ya Baraza la Usalama Barabarani la Taifa ambayo imekubaliana nayo ili kuhakikisha kwamba tunalisimamia zoezi la ukaguzi wa magari kwa nguvu zote, na mikakati ya muda mrefu ambayo tumepanga kwa pamoja, pamoja na kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali katika kudhibiti eneo hilo. Kwa hiyo kuanzia sasa wote ambao hawajakagua magari yao na kupewa stika baada ya kukaguliwa na wakaguzi wetu wa jeshi la polisi, ni vema wakafanya ukaguzi wa gari hizo, ama vinginevyo watarajie gari zao kuzikamata itakapofika tarehe 1 mwezi wa 10. Tunataka kuanzia wakati huo tusione gari yote mbovu ikitembea barabarani. Hilo ni jambo moja. Lakini vile vile kupitia mipango ya serikali kuna utaratibu maalumu ambao tutakuwa tunauandaa wa kuweza kuweka askari katika maeneo maalum ambayo yamepangwa kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Jambo hili, utaratibu huu utasaidia kupunguza usumbufu wa kusimamisha magari ovyo njiani, lakini utasaidia kuleta ufanisi, kwa sababu tutajiridhisha sasa juu ya magari ambayo hususan magari ya aina ya malori, mabasi na magari mengineyo ambayo yanasafiri kwenda masafa marefu mikoani pamoja na nchi jirani.
Liko tatizo la ung'oaji wa alama za barabarani ambao sisi kama wizara tunaendelea kutoa elimu, lakini tunaendelea pia kuwashirikisha viongozi wote ngazi zote, viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji, maeneo mbalimbali, viongozi wa kata, wilaya na mikoa, ili sasa tuweze kulifanya hili jambo hili lipungue, kwa sababu kumekuwa na ung'oaji au uharibifu wa alama za barabarani. Zinapokuwa zimetolewa zinaweza kusababisha ajali, kwa sababu mtumiaji wa barabara sehemu ambapo kuna alama inampa tahadhari hawezi kuiona. Mfano kuna kona kali, sasa alama imeng'olewa, na kama ni usiku inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo hii tatizo lipo, na sisi tunaendelea kuchukua hatua pia kwa wale ambao kwa makusudi wanang'oa hizi alama, wanaziharibu, au saa nyingine kuchukua alama hizi kama biashara ya vyuma chakavu. Tunaendelea kuwashughulikia wale wanaoweza kuzing'oa, lakini pia wale wananunua alama za barabarani kwa ajili ya kama ni biashara ya chuma chakavu.